Leo mmeona tumekabidhi barabara takriban zisizopungua 6 kwa wakandarasi, na lengo ni kuhakikisha kwamba kama tulivyosema, Nyamagana tuna barabara ya zaidi ya kilomita 900 barabara za vumbi, na hatuna namna yoyote kwamba ndani ya miaka 5 tunaweza kuzijenga barabara zote kwa kiwango cha lami. Kwa hiyo cha kwanza tumekuwa na vipaumbele mbalimbali ambavyo vimezingatia uhitaji wa barabara hizi kwa sasa, na kwenye mipango yetu tumeweka angalau kwa kila mwaka tuchague barabara tunazoweza kuwa tunajenga kilomita 1, na mwaka unaofuata tunaendelea, mwaka mwingine tunaendelea. Tunafahamu bado ziko barabara nyingi zenye mahitaji makubwa, na mkakati wetu ni kwamba tutakapomaliza miradi hii ya sasa tutachagua tena barabara zingine kwa kipaumbele. Kwa hiyo tunapokuja kuanza kujaziliza kuhakikisha kwamba tunasema let's say barabara ambayo inatoka Buzuruga Mwananchi Mahina Kati labda ina kilomita 3.8. Tukiweza kujenga kila mwaka kilomita 1, maana yake ni kwamba tunatamani walau kwenye kila kata hizi chache tutakazozichagua, walau zisizopungua kata 10, basi tuwe tumejenga sio chini ya kilomita 2 za lami au kilomita 3. Haya yatakuwa mafanikio makubwa sana kwenye sekta ya miundombinu ya barabara. Na ndio maana unaona hata serikali na sisi tuna bahati moja kwamba pia tunao mradi wa TARURA. Mtakumbuka tumeinadi sana barabara ya kutoka Buhongo kwenda Igoma. Ile barabara ina zaidi ya kilomita 13. Tunategemea mradi mkubwa, mradi wa TACTIC ambao utapata fedha, tutajenga barabara hiyo. Lakini mnaona barabara ya Mkuyuni watu wa TANROADS na wao wanaitizama kwa jicho la kipekee. Kwa hiyo tumegawana maeneo ambayo tunaamini tutakwenda vizuri. Kama ulivyomsikia meneja wa TARURA, bajeti yetu bado ni kidogo. Tuna takriban shilingi bilioni 3 ya bajeti na bilioni 1 ni fedha ambayo imetokana na maduhuli mbalimbali ambayo serikali imekusanya na kutupatia kama jimbo la Nyamagana. Lakini tunatarajia fedha zingine Mungu akipenda. Kwa sasa tunazo hizi bilioni 4 ambazo zitatengeneza kilomita 5.75. Na miongoni mwa barabara hizi tulizozikabidhi leo tunayo hata barabara ya kutoka Sauti kwenda Luchelele Shadi, ambayo ile kwa sababu ya urefu wake wa karibia kilomita 5 inaweza kuwa na jumla ya kilomita takriban 1.5 kwa maana ya kwenda Luchelele pamoja na Shadi. Kwa yote haya ndugu zangu ni katika kuhakikisha kwamba angalau tunapunguza changamoto hii. Na zile barabara kuu zinazotumika kwa usafiri wa daladala zote tumesema tunazipa kipaumbele kuhakikisha kwamba hizo ndio tunazotamani kuhakikisha kwamba zinaisha kufikia 2025 zimekamilika kwa kiwango cha lami.
Naitwa Mhandisi Kishaka Danstani na ndo meneja wa TARURA kwa Nyamagana au wengine wanaita jiji la Mwanza. Tuna miradi hii ambayo tunategemea kuianza hivi karibuni. Kitu kikubwa sisi kama wataalamu tutaomba tu ushirikiano wenu, kwa sababu katika kujenga barabara hizi kuna vitu vingi vinatokea, kuna miundombinu mingi mingine iko ndani ya barabara ambayo itaathirika, lakini tukishirikiana kwa pamoja tutaweza kufanya kazi hizi. Lakini pia Mheshimiwa mbunge ameongelea swala la kutumia nguvu kazi iliyoko hapa. Hii ni sera pia ya TARURA na pia sera ya nchi, kwamba pale ambapo miradi inapita basi wale watu walioko pale na wao waweze kufaidika. Kwa hiyo sasa hilo pia ni la hao watu wawe tayari, kwa sababu sisi tunatoa mikataba kwa makandarasi na mkandarasi wataajiri watu kutoka maeneo haya haya. Kama watakuwa tayari, basi watapata sehemu za kuweza kufanya kazi. Kwa hiyo kama alivyosema, tarehe 27 tunategemea mkandarasi awe site hapa na maeneo mengine ambayo ameyataja, lakini pia tutakuwa na kazi ambazo bado mikataba tunasubiri ifanyiwe vetting ili tuweze kuanza maeneo ya Luchelele kule na Malimbe.
Itatusaidia kwa sababu inapotengenezwa barabara, miundombinu inafanyaje, inaongezeka, hata wajasiriamali na wenyewe wanajipanga vizuri. Sasa kwa vile sasa hivi kama hivi barabara haieleweki, kwa sababu hata mjasiriamali anaweza kujipanga popote pale kwa kuona mwelekeo haueleweki wa biashara. Barabara kama hivi bajaji tunatumia 500, si ndio? Usafiri wa bodaboda ni shilingi 1000.
Lakini kipindi cha mvua mwingine usafiri wake anaweka pembeni, hawezi kutembeza kwenye maporomoko. Tunawashauri serikali kwamba wasiwe nini longolongo kutudanganya wananchi. Tunachowashauri kama wameamua kututengenezea barabara wananchi, watutengenezee barabara yenye nini, yenye ubora, lakini sio bora tu kuwaridhisha wananchi kwamba tunawatengenezea barabara afu hususan baadaye wanatutelekeza. Basi wawe waaminifu, kama vile sisi wanapokuja kutuomba kula tunakuwa waaminifu kuwapa kula, isiwe zile kula zetu ziwe zinawasaidia wao, sisi wananchi tunafanyaje? Tunadidimia.
Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5, inapatikana katika ujazo wa aina tatu, mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo. Hairuhusiwi kutumiwa na wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu.